Wanahisi kuchoka na uokovu, wanahisi kuchoka na ibada, wanahisi kuchoka na maombi kwa sababu ya mapito, kwa sababu ya machungu, kwa sababu ya miaka ambao wameko. Na Yesu, ibada hii ibadilishe historia yako. Ibada hii nisifanane na jirani yangu. Ibada hii nisifanane na mtu. Badilisha historia yangu. Andikisha historia yangu tofauti. Somebody begin to pray. Bwana Yesu, badilisha historia ya maisha ya watu. Badilisha historia ya maisha ya watu katika ibada hii. Badilisha historia. Hatuwezi badilisha jana. Hatuwezi badilisha historia zetu za jana. Lakini leo na kesho, it is possible. Historia za wazazi hatuwezi badilisha, lakini sisi tunaweza badilisha historia zetu. Hata kama wazazi walikuwa waganga, lakini sisi tunaweza kuwa wahubiri. Wazazi walikuwa masikini, lakini kupitia sisi tunaweza kuwa matajiri. Wazazi waliuawa na wachawi, lakini sisi tutawashinda wachawi. Badilisha historia ya mtu. Bwana Yesu, hizi siku tatu, siku tano, Abrahamu alikutafuta siku tatu. Aliacha Sara, aliacha vyote, akasema naenda madhabahuni. Alipotoka huko, historia ya Abrahamu ilibadilika, historia ya Isaka ikabadilika, historia ya Yakobo ikabadilika, historia ya Yusufu ikabadilika, historia ya Yuda ikabadilika, historia ya Daudi ikabadilika, historia ya Solomoni ilibadilika, sababu ya uamuzi wa mtu mmoja aliyesema, nimechoka kukaa kwetu, nimechoka na yale nayoiona, nabadilisha maisha yangu. Baba, wiki hii, siku hizi tano, badilisha historia zetu, badilisha historia zetu. Watu wanatujuaje? Watatujuaje wiki ijayo? Watatujuaje mwezi ujao? Watatujuaje mwezi mitatu ijayo? Badilisha historia zetu, badilisha maisha yetu. Heri tusifanane na wenzetu. Wanatuuliza, yu wapi Mungu wenu? Wanatukejeli, wanatuonyesha madharau. Baba, badilisha historia zetu. Baba, bainisha Wamisri na Waisraeli. Yesu, bainisha tofauti kati ya waliookoka na wasiookoka, walioacha vyote wakitafuta uso wako na walio na shughuli zao. Baba, isiwe ni bure mtu amejificha chini ya dari ya hii nyumba. Najua wengine wako hapa hawajasema wameenda wapi, hawajasema wako wapi. Heri tu historia zao zibadilishwe. Geuza historia za afya, geuza historia za kifedha, geuza historia za watoto wetu, geuza historia za ndoa zetu. Yeyote, yeyote tu, yeyote, yeyote, yeyote. Si lazima awe pastor, si lazima awe mshirika, si lazima awe mtendakazi, si lazima awe anajulikana. Bora anaamini, bora anaamini. Leo, kesho, Friday, Saturday, Sunday, my history must change. My history must change. My past cannot change, but my future, I hold it in my hands. I will change it by the power in the name of Jesus. I will change the future of my stories and my life and my family by the power in the name of Jesus. Somebody pray. Just pray. Just pray. Bwana Yesu, kuna watu wanapotuona tunaendelea wanasema huyu Mungu ako na ubaguzi, lakini mimi nakujua Yesu. Nililia siku nyingine kama leo, siku nyingine kama leo, mwezi wa 6 mwaka wa 2010 nilikuwa Neno. Dr. Morris Cerullo ambaye ni marehemu alikuja Neno, lakini nilienda, sikuwa pastor. Akihubiri nilikuwa nalia, nilikuwa nasema Yesu, hata mimi naweza kuwa kama huyu. Nilikosea wapi? Wewe Mungu uko wapi? Wewe ulikuwa unanisikia. Cameraman alikuwa anaelekeza kamera kwangu sababu ya machozi, hakujua nalia nini. Lakini Baba, leo hii niko hapa, mwingine ako njiani anaelekea hapa. Kwa sababu ya hiyo, kikazi, kibiashara, kwa ndoa analia, kifedha analia, kiafya analia, sababu amesikia mwito jinsi nilivyosikia mwito. Yesu, nilibeba 500, hiyo ndio nilikuwa nayo. Nilikuwa nalipwa shilingi 500 wiki nzima, nilipeana yote kwa hiyo ibada. Dr. Morris Cerullo ni marehemu, alihubiri Kenya wakati huo. Mimi naenda Bujumbura, Burundi, kwa nyayo zake, sababu nilitii mwito. Kuna mtu ameingia tayari, ametii mwito. Achilia neno hili lifanye kazi, badilisha historia, badilisha historia zetu, historia yake ibadilishwe kihuduma, kindoa, kifedha, kikazi, kibiashara, maisha ya watoto, maisha ya mke, maisha ya mume, maisha ya ng'ambo. Kuna watu wameachana vitu vingi ili wafike ibada hii. Yesu, isiwe ni mimi tu nimeacha nyumba yangu niishi kwa hema, eti unikumbuke na mimi unapokumbuka washirika. Lakini kwanza, kwa wivu nilionayo, anza na washirika, anza na hawa ulionituma kwao. Kabla hujanibariki, wabariki wao, sababu ndio watoto, ndio wana ulionipa. Kabla sijala mimi, wale wao. Kabla hujaniinua kwa siku hizi 5, wainue wao. Kabla hujanibariki, wabariki wao. Kabla hujaniponya, waponye wao. Kabla hujanitendea, watendee wao. Wiki hii, wiki hii, tusifanane na waliotucheka, tusifanane waliotukimbia, tusifanane na waliotudharau, tusifanane waliosema kuna mahali tunaenda, tusifanane na waliotuchekelea, tusifanane Baba, tusifanane na wao. Wanasema Mungu ametuacha, wanasema tunafanya kazi bure, wanasema ni kelele. Baba, Tukifanana na wao, watajuaje tunakuabudu wewe uliye hai? Watajuaje tunakuabudu Elohim? Watajuaje jina lako ni Jehova Shama? Watajuaje unaitwa Adonai? Watajuaje unaitwa Elroi? Watajuaje? Tutajipiga kifua na nini? Baba, tutasimulia watoto wetu nini? Abrahamu akasema Isaka asioe hapa, liwe liwalo. Namjua Mungu aliyenitoa kwetu atafanya mambo, mwanangu ataoa vyema. Baba, badilisha historia zetu. Somebody push in prayer, push in prayer, push in prayer. Just pray, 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 pray. Yesu, je, huwa unasikianga madharau ya majirani? Huwa unasikia maneno yao? Tutawaambia tulienda wapi tukitoka hapa? Tutawaambia tulifunga kazi kwa nini? Tutawaambia tulitoroka biashara kwa nini? Tutawaambia kwa nini tumepanda gari? Tutawaambia kwa nini tulibadilisha madhabahu? Tutawaambia kwa nini tulijificha siku 5. Usiache tukachekwa, usiache tukadharauliwa. Yesu, baada ya siku hizi 5, badilisha historia zetu, badilisha historia zetu. Watoto watatuuliza, mulienda huko kwa nini? Mulisafiri kwa nini? Mbona mkuabudu hapa? Isaka atauliza Abrahamu, kwa nini tulisafiri siku 3? Kwa nini hatukufanya ibada pale pale? Kwa nini hatukuchinja kondoo nyumbani? Safari ya siku 3 ilikuwa ni nini? Teddy asiniulize, Beki asiniulize maswali, Joana asiniulize, na wale watakaozaliwa na Sara wasiniulize, mbona hukujenga Ezekiel? Mbona hukujenga boma kama wengine? Mbona hukuweka mali kwa ajili yako? Hayo ni ya kwangu. Lakini kuna mshirika anaulizwa, mama, mbona ulienda Mavueni? Mbona ulivuka? Mbona ulivuka boda? Mbona ulipanda tikiti ya ndege? Mbona ulikata tikiti ya ndege ya ghafla? Mbona hukutumia hiyo pesa ukulima? Ilikuwa ni msimu ya mvua. Tutendee jambo, tuwe na kitu cha kuwajibu watoto wetu siku hizi 5. Baba, tenda jambo, tuwe na majibu baada ya mwaka huu. Tukija above only December, tutawabeba hao watoto, tuwaambie nimejenga, twende nikuonyeshe madhabahu yangu pale nilipojificha siku 5 bila kumjulisha mamako, pale nilipojificha siku 5 nikifunga kanisa langu, nilienda kujiunga na kale ka pasta kembamba. Sasa ona yale Kristo amenitendea. Tupe shuhuda Yesu, tupe shuhuda, tusifanane na wale tumewaacha nyumbani. Washirika wasifanane, wachungaji wote wa New Life wameacha makanisa yao, wanaingia hapa. Hakuna mtu ako na shughuli yoyote, bora ni mbegu yangu. Wamekuja hapa, wasifanane na wengine, wasifanane na wenzao. Ninaonekana mchungaji mpumbavu, lakini kwa ajili ya upumbavu wangu, wape uwerevu, wape hekima, wape maarifa. Ni maombi yangu ya wivu, ni maombi yangu ya wivu.
Nimetangaza ghafla, nikawaambia njooni, acheni shughuli zenu, watoto wangu njooni, miaka inayokuja tutacheka, wacha tuchekwe leo, miaka ijayo tutafurahi, wacha tudharauliwe leo, miaka ijayo tutafurahi. Usifuate tamaa ya mwingine, njoo. Wakaja, wakaja. Baba, mimi na neema, mimi na neema. Day one, mimi na neema. Day one, mimi na neema, mimi na neema. Yesu, mimi na neema. Yesu, mimi na neema. Yesu, mimi na neema. Ile waliokuwa nayo ilikuwa step number 1, waingize step number 2. Kibiashara step number 2, kikazi step number 2, kiafya step number 2, Baba step number 2, Yesu step number 2, Baba step number 2. Somebody pray. Just push in prayer. Just push in prayer. Just push. Abrahamu alikataa kunyamaza. Tunatafuta mafuta yake, nyota yake, the father of faith. Alikataa kunyamaza, aliacha shughuli zake akaenda Kanani. Abrahamu alitoa sacrifice hata mwanawe. Siku moja alisimama akamwambia Mungu, ukipata 50 utaangamiza watu. Mungu akasema pana. Ukipata 45, Mungu akasema pana. Akasema usione mimi ni kiburi, nanyenyekea maana mimi ni mwanadamu. Ukipata 40, Mungu akasema pana. 30, Mungu akasema pana. Akasema usikasirike na mimi, mimi ni mavumbi tu, nimepata nafasi na wewe. Ukipata 20, Mungu akasema pana. Akamwambia Mungu, mara hii moja ukipata 10, je, utawaangamiza? Wewe ni mtakatifu, huwezi waangamiza wazuri na wabaya, huwezi fanya kitendo kama hicho, la hasha. Mungu akasema, Abraham, sitakuadhibu kwa kubishana na mimi, kwa kuomba maombi mengi, kwa kutetea Lutu. Na kuna mtu kwa nyumba hii anatetea mtoto wake. Mungu, ndiyo nimezaa nje na ndoa, utaadhibu mwanangu? Nasikia sauti ya Mungu, ala hasha, nitambariki tu. Baba, nilikuwa mzinzi katika huduma, hautanisamehe. Baba anasema, la hasha, nitakusamehe na nitakuinua tu. Abrahamic stars, the stars of persistence, the stars of resilience, the stars of pushing in prayers. Somebody push, push until it happens. Push in prayers, push in prayers. Somebody pray. Yesu, chunguza mioyo yetu, uondoe chochote kisicho chako, angalau tusifanane na wale tuliowaacha nyumbani. Ondoa chochote kisichofaa, chochote cha kuzuia kufunguliwa kwetu, chochote cha kuzuia kubarikiwa, iwe ni utukutu, iwe ni kiburi, iwe ni wivu, iwe ni majivuno. Ondoa, tufundishe kunyenyekea. Ondoa chochote, iwe ni uganga wa wazazi, iwe ni uchawi wao. Yesu, rarua, ondoa ndani yetu, tusafishe kwa damu yako leo, tusafishe kwa damu yako leo. Kila pingamizi ing'olewe katika maisha yetu, kila pingamizi ing'olewe katika maisha yetu, kila uchawi, kila urogi, Kila roho iliyojificha ndani yetu ing'olewe in the name of Jesus. Kila mtu masaa haya ingia katika vita vya kiroho, haribu kila roho chafu ya giza ambayo ilitupwa katika maisha yako, maroho ya kutatiza your spiritual breakthrough, financial breakthrough ing'olewe mara moja in the mighty name of Jesus. Ingia tu katika vita vya kiroho, haribu hayo maroho, ng'oa katika jina la Yesu Kristo. Kila attack zote za giza zing'olewe in the name of Jesus. Kila attack zote za kuzimu zing'olewe in the mighty name of Jesus. Uchawi na urogi, majini, talaka, kila roho iliyopandwa kisiri, kila roho iliyopandwa kisiri, kila roho iliyopandwa kisiri ing'olewe in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Every spirit that is not of God ing'olewe ndani yako. Kila roho isiyo ya Mungu, isiyo ya Mungu, isiyo ya Mungu inayochelewesha kufunguliwa kwako ing'olewe, ing'olewe mara moja. Ikamate na ipigwe na radi ya nguvu za Mungu, ing'olewe, ikuachilie, iachilie nyumba, iachilie kazi, iachilie biashara, iachilie ndoa, iachilie huduma, iachilie afya, iachilie maono yako, iachilie ndoto zako. Kila roho isiyo ya Mungu ipigwe na ing'olewe, ipigwe na radi ya nguvu za Mungu, ipigwe na ing'olewe in the name of Jesus. Father, we say thank you. Wewe tu unajua moyo wa kila mmoja aliye hapa. Wewe ndio unajua mahali kila mmoja ametoka. Wewe ndio unajua kila moyo wa kila mtendakazi, kila pastor, kila mheshimiwa, kila maskini, kila tajiri, kila mgonjwa, kila mwenye afya, kila aliyekataliwa, aliye na kibali, aliyerogwa, aliyebarikiwa. Unajua moyo wa kila mmoja na kwa nini ametoka kwake aliposikia mwito. Yesu, katika ibada hii kuanzia day one iwe yetu, ibada hii iwe yetu tuliolipa gharama tukaacha vyote tukafika hapa, isiwe ni bure. Bainisha tofauti kati ya walio kutafuta na wasio na haja na wewe, na walioko njiani, maelfu na maelfu ya watu wanaelekea hapa, ulinzi wako uwe juu yao, na wale wako hapa, baraka zako ziwe nasi. In Jesus' mighty name we pray and believe. Amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Unaweza ukate.